Baada ya mamia ya vijana katika eneo la Marsabit ya Kati, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, kuandamana leo Alhamisi wakitaka kuachiliwa kwa aliyekuwa chifu wa Golole Dabasa Dambi pamoja na mzee Guracha Dambala wanaodaiwa kukamatwa mwishoni mwa wiki iliyopita na kuzuiliwa kwa siku 10 kwa uchaguzi zaidi. Mwandishi wetu wa habari Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Kwa saa kadhaa barabara hii mjini Moyale imegeuka kuwa uwanja wa vurugu kati ya maafisa wa polisi na vijana. Vitoa machozi vikahinikiza hewani. Shughuli za usafiri zimetatizika na kusambaratisha biashara eneo hili. Wakazi hawa wanaeleza malalamishi yao.
Our loyalty and faith in this government have instead been rewarded with suffering, criminalization and injustice. Through the operation dubbed Ondoa Jangili, hundreds of Borana youths have allegedly been abducted, forcefully disappeared, or killed extrajudicially without accountability.
Hasira na ghadhabu ya wananchi hawa imeongezeka kufuatia madai ya kutekwa nyara kwa aliyekuwa chifu Dabasa Ndambi, tukio ambalo limezidisha mvutano katika eneo hili kati ya raia na vikosi vya usalama.
Them. Unfortunately, the government is taking this thing for granted. If they do development for other regions like the Somali region, they ignore this place.
Hali hii ya taharuki imetanda katika miji ya Moyale na Marsabit baada ya vijana kukabiliana vikali na maafisa hawa wa polisi. Kwenye patashika hizi, mtu mmoja amedaiwa kupigwa risasi na kuaga dunia, wengine kadhaa wakipata majeraha mabaya ya risasi.
We hereby demand, as we do that immediate cessation of all illegal construction and occupation activities in Titu. Respect for the territorial integrity of Marsabit County and protection of the rights of its people.
But today, our community is suffering. Our community is suffering because of land grabbing, and our government is silent. Our government is silent, and we don't know why they are silent.
Waandamanaji hao wanataka haki itendeke kwa wazee waliokamatwa kuachiliwa mara moja. Kadri walivyozidi kushinikiza, ndivyo maafisa wa polisi walivyozidi kutumia nguvu zaidi. Mvutano huu unahusishwa na mzozo unaoendelea wa mpaka kati ya Wajir na Marsabit katika maeneo ya Basir na Titu.
Kuleta abduction, kutesa wazee wetu, hata akileta hata saa ya kuja tuchukue sisi zote. Tuko tayari.
Biashara nyingi zimesalia kufungwa huku wakazi wakitaka serikali kuchukua hatua za haraka kurejesha hali ya utulivu. Mwaluse Meshak, TV47.